Habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Leo tutaenda kuzungumzia juu ya habari ya afya ya uzazi. Huu ni mwendelezo kwa sababu wiki iliyopita tulizungumzia juu ya habari ya afya mfuko wa uzazi, nikaelezea jinsi ambavyo mfuko wa uzazi unaweza ukapata changamoto na nikaelezea maradhi au matatizo yanayoshambulia mfuko wa uzazi ni yapi, na nikaelezea ni sababu zipi zinazosababisha mwanamke anaambiwa kizazi kimeinama au anaambiwa mfuko wa uzazi umelegea na kusababisha ujauzito kutoka au kusababisha mwanamke asishike ujauzito. Lakini leo nitaenda kuzungumzia juu ya habari ya afya ya uzazi kwa upande wa siku za kike pamoja na infection, yani maambukizo katika mfumo wa via vya uzazi. Najua wazi wapo akina mama wengi ambao wamekuwa wakilalamika, wakihangaika juu ya habari ambazo pengine hawakuweza kuzielewa katika mfumo wao wa afya ya uzazi, ikiwa ni pamoja na dalili za kuwashwa katika via vya uzazi, kutokwa na uchafu mzito mweupe katika via vya uzazi mithili ya maziwa ya mgando, au pengine uchafu ule unakuwa katika rangi ya njano, au uchafu ule unakuwa katika rangi ya kahawia, ambayo wengine uchafu ule unakuwa unatoa harufu, wengine unakuwa hutoi harufu. Lakini vivyo hivyo kuna dalili nyingine ambayo mwanamke anakuwa anapata maumivu makali anapokuwa amekutana na mwenzi wake. Lakini vivyo hivyo kuna wanawake wengine anapata maumivu makali anapokuwa anakaribia katika siku zake za kike au anapokuwa kwenye siku za kike. Sasa haya yote tutaweza kuangalia, tuyachambue na tujue yanatokana na nini na nini sababu zake na yapi madhara yake. Labda pengine tukianza na haya maumivu wakati wa siku za kike. Maumivu wakati wa siku za kike yanasababishwa na vitu vingi tofauti tofauti, lakini vitu vikuu viwili ndivyo vinavyoweza vikasababisha. Kitu cha kwanza kinachoweza kusababisha maumivu makali wakati wa kupata siku za kike au ukiwa ndani ya siku za kike ni matatizo ambayo hayo kitaalamu wanaita dysmenorrhea. Dysmenorrhea ni hiyo ambayo kwa lugha ya kawaida au lugha ya asili tunaita chango la uzazi. Chango la uzazi wengine limekuwa likiwachoma au linamtengenezea tumbo linamnyonga, au wengine hata inawasababishia kupoteza siku za kike kabisa, au wengine kuwapatia siku kwa maumivu makali. Ni matatizo ambayo yanatambulika kisayansi na yanatibiwa. Yasipoweza kutibiwa kwa wakati, yanaweza kumsababishia mwanamke asishike ujauzito kwa wakati. Lakini vivyo hivyo kuna tatizo lingine ambalo linasababishwa na kasoro za kuta za mji wa mimba ambazo zinatengeneza tunasema zile lines, yani zinatengeneza mishipa ile inayohusika kutoa siku za kike, inaweza ikakusababishia haitoi kwa wakati, sasa ukajikuta unapata maumivu makali, ambayo tatizo hilo ndiyo hilo ambayo wanaita endometriosis. Endometriosis kwamba zile mishipa au zile tishu zinazozunguka nyama laini iliyo ndani katika mfumo wa kizazi, endometrial tissues, zinakuwa haziwezi kusanisi na kuchukua au kutengeneza ule uchavushaji au utengenezekaji wa siku za mwanamke kwa wakati. Ndipo hapo unakuta kwamba mji wa mimba unakuwa kama umevimba, na unapovimba zinakawia kurudi ndani, ambazo kwa kweli hiyo pia kama imekupata, ndipo hapo mwanamke wakati unapokaribia siku za kike utapata maumivu makali, au unapokuwa kwenye siku za kike au unapopata siku za kike, ambapo pengine inaweza ukapata maumivu makali ya chini ya kitovu, maumivu makali ya chini ya kiuno, au kiuno kuuma kwa hali isiyo ya kawaida. Lakini vivyo hivyo, ikiwa tatizo hilo halitaweza kutibiwa kwa wakati, endometrial tissues ndilo linaloweza kusababisha matatizo au magonjwa watu wa sayansi wanaita uvimbe au fibroid. Sasa ni vizuri kuliko kupata hiyo fibroid, yani uvimbe wa kizazi, ukaweza kutibiwa maumivu hayo mapema, maana si dalili nzuri katika habari ya kiafya kwa upande wa mwili wa mwanamke au kizazi cha mwanamke. Lakini vivyo hivyo dalili hii ya kuwashwa katika via vya uzazi au kutokwa na uchafu katika via vya uzazi tuliweza kueleza mapema kwamba ni infection, maambukizo katika via vya uzazi, ambapo inaweza ikawa ni UTI sugu, Inaweza ikawa ni vijidudu, hivyo watu wa sayansi wanaita chlamydia infection, au ikawa ni vijidudu, hivyo watu wa sayansi wanaita trichomoniasis, au ikawa ni vijidudu ambavyo viko katika mfumo wa fungus, watu wa sayansi wanaita candidiasis au candida. Vijidudu hivyo au matatizo hayo au mwambukizo huo ndio unaweza ukasababisha mwanamke anawashwa katika via vya uzazi au kutokwa na uchafu mzito mweupe katika via vya uzazi. Lakini vivyo hivyo inaweza ikamsababishia, ikiwa tatizo hilo halitotibiwa kwa wakati, inaweza ikamsababishia kuziba kwa mirija ya uzazi, na hii hutokea pale ambapo vijidudu vile vinaposhambulia katika sehemu ya mji wa mimba na vikaenda mpaka katika sehemu ya mirija ya uzazi, hizo tunaita fallopian tubes, basi ile infection inaenda kutengeneza vijivimbe vivimbe. Sasa vivimbe vivimbe vile vinapokuwa katika mji wa mimba, ndiyo hiyo inaitwa PID, yani pelvic inflammatory diseases. Lakini vinapoenda kujitengeneza vivimbe vivimbe vile katika sehemu ya fallopian, yani kwenye mirija ya uzazi, ndivyo hivyo wanaita salpingitis, kwamba salpingitis ni vijivimbe vinavyoenda kujitengeneza katika mirija ya uzazi na baadaye vinasababisha mirija ya uzazi inaziba. Sasa unakuta mawasiliano ya upande wa huku na huku unakuwa haupo, ndio hapo kwamba unaweza kukuta kwamba mwanamke hashiki ujauzito kwa wakati, kumbe tayari amepata maambukizi ambayo yamesababishia tatizo hilo la salpingitis au uvimbe wa kuziba mirija ya uzazi. Zaidi ya yote, mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameteseka juu ya habari ya afya ya uzazi, umehangaika sehemu nyingi, umeambiwa aidha mirija imeziba au umeambiwa una uvimbe, aidha pengine umezipata dalili hizo za muwasho katika via vya uzazi, wakati fulani kujikuta unatokwa na uchafu mzito mweupe katika via vya uzazi, aidha pengine umekuwa ukikutwa, labda pengine hata unapokuwa umeshiriki tendo la ndoa na mwenzako, unaposimama unakuta mbegu inarudi chini, yani maana yake haikwenda mbali. Basi jua kwamba ni matatizo ambayo hakika yanaweza kusababishia wewe usishike ujauzito kwa wakati, na yanatambulika kisayansi na yanatibika. Ikiwa utatutembelea Fadhaget Nutrition Science, tunavyo virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kukusaidia kutatua matatizo hayo mpaka uponyaji. Zaidi ya yote, unaweza ukatupigia katika namba zetu za simu. Nambari hizo zinazopita katika skrini yako, hizo ndizo namba zetu za ushauri, nambari za huduma, nambari ambazo mpaka wakati huu ziko mikononi mwa wahudumu wetu. Unaweza ukatupigia muda na wakati wowote, tutaweza kushauri na kukuelekeza ni jinsi na namna gani unaweza ukapata tiba. Ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Dr. Fadhili Emili kutoka Fadhaget, ambapo tunapatikana hapa jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach Africana. Nikukaribishe Fadhaget Nutrition Science kwa ushauri na tiba.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.